I look for donors, I look for volunteers. Ndio hivyo, maanake msaada hatuombe tu msaada wa ati cash, even kind. Kama mtu ana professional maalum aweza kuja akawasaidia watoto wetu. Kama zaidi tupenda mtu kama amesomea occupational therapy aje, speech therapy, a volunteer. Hata mwalimu wa special needs, mwalimu wa madrasa akija pia atajifundisha namna hiyo. Hapa tutapokea watoto wa Down syndrome, wale wa kufanana, watoto with autism, watoto with cerebral palsy na watoto intellectually challenged, that is very very slow children, ambapo skuli akifundishwa hashiki. Lakini sisi tukiwa tukua hapa vile tuna madrasa, basi sisi tunawaanzisha from ground level. Alhamdulillah tuko naye na mpaka sasa yuwapanda kidogo kidogo, alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Like hawa watoto kuna different type of children. Kuna Down syndrome, autism spectrum, cerebral palsies, learning disabilities. Each and every conditions we play a bigger role. Like nikianza na Down syndrome, we have our role in Down syndrome. Like these children wako slow, wako yani wana learn pole pole. Sasa tunawasaidia, we equip them with skills necessary for learning. These are learning institution. So tunawa prepare waanze ku learning ikuwe effective. Like mwingine tuseme kama mwenye haezi kaa, yani tunawasaidia, tunaweza modify chair ili ye pia aweze kuenda sawasawa na wengine, kwa sababu ye hawezi kaa, wengine wanakaa. Sasa ye tunaweza modify suitable chair yenye anaweza kaa vizuri. Kuna wengine pia wako na shida ya mkono, hawezi shikilia kalamu vizuri. Hiyo inaitwa fine motor skill. We train them on fine motor skills. Like tunaweza mostly huwa tunatumia coloring. Like unawachorea kitu wana color hapo, inawasaidia kwa fine motor skill, eye hand coordination. Unajua mtu akichora pia wana concentration. So kuna autism spectrum. Autism spectrum, their concentration haiko, plus yani behaviors. Wako na behaviors, yani restricted repetitive behaviors. Yani ukimkataza asifanye kitu bado anafanya the same same thing anafanya. Sasa tunawasaidia hawa at least tunarekebisha behavior modification analysis. Like unamrekebisha si through by engaging in kwa different activities, mchezo tofauti. Kama hizi mchezo kama hizo building blocks ina enhance concentration, yani ina build concentration, imagination, na pia ina sharpen, wanakuwa eye hand coordination.
Tuna kijana with autism ambaye tuli advise wazazi wake wampeleke hifdhi al-Quran, na tukampeleka hapa Liwatoni, tukampeleka ustadha akamwangalia akasema waweza kumfundisha, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wazazi wake wakapendelea wamwanzishe GCE school, sababu yule mtoto ni very sharp. Watoto with autism are very very intelligent wakipata proper background. Wakasema watakamwanzisha GCE pia, tukaona si vibaya, lakini tukawaambia madrasa wasimkoseshe, kwa sababu mpaka sasa ashahifadhi sura 5.
Ha hisanun, kha khubzun, khubzun, dal di, shin shamsun. Where's shamsun?
Where's Shin Shamsun?
Kulingana na hapa, changamoto ziko tena nyingi sana, lakini katika ukiwafundisha watoto kama hawa, wachukulie tu ni kama watoto wengine. Usiwe na ile madharau kuwa usema hawa watoto hawaelewi, nitawafundisha vipi. Mchukulie yuko kama yule mtoto normal, na pale hivyo mtakwenda vizuri yani katika kusoma. Lakini ukichukulia ile kuwa huyu mtoto haelewi, sasa pia wewe mwalimu utakuwa kwa wasomesha, lakini una ile ari yani ya kufundisha. Lakini mchukulie kama yuko kama mtoto mwingine, utamfundisha na kila kitu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na yeye pia Mwenyezi Mungu mpatia fahamu na akasoma kama watoto wengine.
Tuna good cooperation kwa wazazi, sema shida iliyoko ni upande wa chakula. Wajua watoto with autism, watoto with Down syndrome, hata cerebral palsy. Sasa unaona mtoto hatembei hendi, kimpa chakula kizito akawa yualala tu, atakuwa kumuinua pia humwezi. So inatakana diet yake. Kwa hivyo mtoto mwenye cerebral palsy pia ana diet yake. So mzazi saa nyingine anaona uzito kufuata ile diet. Mtoto na Down syndrome ni hivyo hivyo. Wajua hasa watoto wa Down syndrome huwa ni wakubwa. Sasa ukimwachilia kila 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 anakuwa mzito, ambapo ni mtoto aweza kukufaa, na mtoto wa Down syndrome aweza kukusaidia ndani ya nyumba, aweza fagia, aweza kuosha vyombo. It is how you train them. Na mtoto the autism is the same thing. Huyo ndio ana very special diet. Hafai kula a lot of sugars, hafai kula vyakula vya wheat, hafai, kwa sababu vote hivi they turn back into sugar. Already wao wana a lot of energy, wana energy nyingi sana watoto wa autism, majority of them. Kwa hivyo ukimwongeza tena energy, atakuwa hajui aifanye nini ile energy, ndio ataanza kuharibu haribu ndani ya nyumba. Tutasema mtoto ni mtukutu, mtoto ni hivi, kumbe ni ile energy hajui aifanye nini. Watoto hawa waenda swimming. Hapo ilipokuwa swimming is open, ilikuwa tukienda swimming, tukaenda tukiogelea Mombasa Women, na tulikuwa na coach wetu, na mashallah alhamdulillah they can swim. Hata mtoto wa cerebral palsy anaingia kwa pool na ana swim. Ajabu ni kuwa akiingia ana swim na ajiweza.
Sasa mimi kazi yangu hapa nafundisha kila kitu kile cha mtoto wa miaka 2 ama mwaka nyumbani nataka nafundisha. Nafundisha hiyo chooni, nafundisha kuvaa nguo, nafundisha ajilishe, ajivishe, ajue kwenda chooni, kwa sababu wingi hao umeona wageni walokuja wako na pampers. Sasa mtoto ana miaka 7 na avaa pampers. Na kama ni mtoto ambao yuko sawa, mtoto wa miaka mwaka, miaka 2 huwa pampers ashaacha. Sasa ndo nianze kufundisha step by step. Mwanzo naanza kusettle. Kusettle ni paka diet. Akifuata diet vizuri nyumbani na hapa kile ambacho tunakula, kwa sababu sisi tunakula chakula kizuri, wacha nikwambie. Tunakula chakula kizuri, viazi vitamu. Umeona leo tumekula juisi ya mapera, juisi ni ya beetroot, brown bread. Lakini sasa nyumbani mahamri, chapati, soda. Sasa mama kwambia nitabadilisha vipi wale wala hiki na huyu kwa nitampa nini?
Challenge ya therapist ni kuwa jua therapist wataka mshahara mkubwa. Sisi skuli yetu ni changa. Ushaona? So it depends yule therapist tunayempata ambaye atacooperate na sisi, atafanya therapy vile tutakavyo sisi. Manake hiyo training ya therapist ni different na vile sisi tunataka. Wao wataka kukanda kukanda kukanda, ambao haitoshi. Huyu mtoto ni akili ndio imelala, ile akili tutakaiamsha, so lazima afanye active. Akifanya passive afanye na active. So alhamdulillah, so far watoto wetu wamekuwa kuimprove. Kama mumuona Asia yule alikuwa anataka kutembea hawezi, lakini siku hizi mashallah aweza kusimama for even 15 minutes akasimama, ukamsongezea kiti akisongea, ukimsongezea kiti akasongea mpaka akishika. So alhamdulillah they are doing well. Shida ya therapist ni hiyo, na shida yao nyingine ni akiondoka hakuwagi, atakukimbia tu. Hiyo ndio shida sasa. Tubaki twahangaika, twatafuta, kwa sababu wao wataka pesa. Challenges zinazokabili hapa ni fee yetu ni kidogo sana, so twadepend zaidi on donations. Kuna clip imekwenda round yangu, alhamdulillah imetusaidia sana.
Tumepata donors wamekuwa wakitusaidia, kwa sababu kumbuka wakati ya corona hatukuchaji fees mwaka mzima, so account yetu ilisafishwa. So tuliporudi 2021 tukawa tuanza from scratch, lakini alhamdulillah donations zaja kidogo kidogo, alhamdulillah twashukuru. Wengine waleta chakula, wengine waleta pesa, wengine waleta vitu. Kama tumpata donation from another Muslim community, wakatupakia rangi skuli nzima, wakatutilia grill. Hii grill ilikuwa wazi paka ingia, wakatutilia wire mesh, wametufanyia mambo mengi, wametutilia green carpet, na very soon wanakuja tutilia tent, kwa sababu watoto wakicheza hapa green carpet ikishika moto hawawezi, wanatutilia tent ili watoto wawe comfortable. Na biggest challenge, serikali haijavunja hizi nyumba, kwa sababu tukipata nyumba ni bei ghali, so inabidi tuwe nomads, twahama hapa twahama hapa, sio upende wetu, na tunataka tupate nyumba kama hivi na compound, alhamdulillah, watoto waweza kucheza nje. Sasa biggest challenge tulionao sasa, serikali haijavunja hizi nyumba kwa sababu ya bridge. Sasa that is a big blow. Je, tutapata nyumba kama hivi ya bei tahfifu, iwe na compound na mwenyewe akubali tuendeshe hii madrasa yetu na rehabilitation center?